Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu mabibi na mabwana, wananiita Abi Mastori. Simulizi yetu inaitwa Maya mtoto wa ombaomba. Nadhani tuliishia pale sehemu ya 9 kwamba Maya ndio amebaki analia na anaomba sana Mungu kwamba yule samaki nguva wa kike aweze kupona na yeye apate kurudishiwa kumbukumbu zake ambazo kwa muda mrefu ama muda mwingi zimepotea. Hichi kipindi chako kinaitwa Laiti Kama Ningejua, ndio kiko hewani. Agi bado anasema, bado anaendelea kutusimulia katika simulizi yake hii. Anasema pale pale ambapo yeye alipoamua kumuomba Mungu kwamba yule samaki nguva yule wa kike kwamba hawezi hata kidogo, hata kidogo kwamba atingishe. Baada ya kutingisha mkia, Maya alikuwa anapiga moyo wake konda kusema siwezi kufurahi sasa hivi. Kumbe kipindi kile ambacho Maya yeye anapata akili ya kwenda kumpeleka yule samaki nguva baharini, sio akili yake yeye kama yeye, bali kuna wale wazee ambaye yule wa kike na yule wa kiume ambaye waliwekwa msukule kule kwa yule binti ambaye aliyomuokoa, ambaye ni wazazi wake wale waliowahi kutolewaga kama kafara, waliokuwa wale waliwalisha kipaja kile ambacho cha binadamu, yeye alizania kama ni kuku. Basi wale wazee walikuwa wanamuonyesha kwa ishara kwamba bwana, hapo ukijifanyia hivi kitatokea kitu fulani. Kweli aliweza kufanya jitihada hiyo na mpaka kumuingiza katika maji yule nguva yule wa kike. Baada ya kumuingiza yule nguva wa kiume, baada ya kumuona alifurahi sana na alianza pale pale kupiga mkia wake katika maji, na maji kweli alikuwepo kama na mawimbi makubwa hivi. Baada ya hapo yule samaki nguva wa kiume alienda katika mkia wa yule samaki wa kike na kuushika, na akatoa miba yake ile samaki ambayo iliyokuwepo pembeni ya kolomelo na kuchoma choma. Kumbe kadiri jinsi anavyochoma pale na sumu ndo zikawa zinamuisha yule mwanamke ndani ya mwili wake. Alikuwepo sasa anachoma sana, akachoma zaidi ya mara 3 ama mara 4, ndipo hapo yule nguva wa kike alipotapika sumu. Alitapika sumu pale baharini. Baada ya kutapika ile sumu, ndipo hapo yule nguva wa kike aliimba nyimbo, na ile nyimbo ndipo alipoisikia yeye yule kijana ama Maya alisikiaga kule kipindi amewekwa kule gorofani mpaka yule mwanamke anakuja kugonga. Kumbe ni mauzauza tu ya yule samaki wa kike kumkumbusha kwamba mimi ndio labda ndio niliokuokoa. Kitu ambacho cha kushangaza ama ni kitu cha ajabu, yule samaki wa kike baada ya kukumbatiwa na yule samaki wa kiume ambaye nguva yule wa kiume, yule samaki wa kike alikuwa hamtaki kabisa yule nguva wa kiume, na kumwambia kwamba wewe umefanya mapenzi na binadamu ambaye ni yule msichana, nachokuomba wewe baki na yule na mimi nabaki na huyu ambaye ni Maya. Sasa kitu ambacho nachojiuliza, yule samaki nguva wa kike alijuaje kama yule anaitwa Maya ambaye aliyomuokoa yeye samaki yule wa kike? Kumbe kitu ambacho kilichokuwepo, Mzee Langweni alienda paka katika kwa Maya katika maji yale, baada ya kumkamata yule samaki wa kike alimpeleka paka kwake Mzee Langweni katika lile bwawa. Baada ya kumpeleka katika lile bwawa, kabla hajamchoma sindano alimuuliza yule kijana ambaye wewe ndio uliomuokoa na kumleta huko nchi kavu anaitwa nani? Ndipo hapo alipomwambia yule kijana anaitwa Maya. Kumbe Maya ni yule samaki nguva wa kike ndio alimpa yule mwanaume. Samaki nguva yule wa kiume akaanza kuleta sasa vibweka kwamba mimi nimetoka huko kote, nimepakizwa hata katika vitu vingine ambavyo sijawahi kupakizwa hata siku moja, lakini wewe kama wewe unakuja leo unanikataa kwa ajili ya binadamu. Ndipo pale alipoanza sasa kumchenjia na kutokea maafa makubwa katika ile bahari. Lakini pamoja na yote yule samaki wa kike alikubali na kuwa mnyonge na kumwambia kwamba basi naomba mrudishie kumbukumbu samaki huyu, ama mrudishie kumbukumbu huyu kijana. Kiukweli yule samaki wa kiume alitulia. Baada ya kutulia kweli aliutoa ule mwiba na kumchoma Maya, na Maya kweli alirudisha kumbukumbu kwamba paka yeye ajali inamkuta. Maya alikuwa ni mtu wa chuo na alirudi tu katika nchi yake hiyo ya Mombasa kwenda kutalii, alafu arudi tena huko Uingereza ambapo alipokuwa anasoma, ndipo alipokuja kujijua hivyo.
Baada ya kujijua hivyo, basi yule samaki nguva wa kiume alimchukua yule samaki wa kike na kuwaaga pale kwa madaa na kupiga mikia yao chini juu, huku wakiwa wanaogelea na kuwaaga binadamu, na wale samaki nguva waliondoka na wakatokomea ambapo walipotokomea. Lakini sasa tatizo liko hapa nyuma. Baada yule kuondoka, kuna huyu msichana ambaye alikuwa anaishi Mombasa, na kuna msichana ambaye alikuwa anaishi hapa Tanzania ambaye ni Agi. Je, Agi alifanya nini? Agi kipindi hicho chote mambo hayo yote yanatokea, alikuwa anapewa habari na wale vijana wa pale baharini. Kiukweli alisogea, lakini alishindwa kuwasogelea kwa sababu kipindi hicho Maya alikuwa analindwa na ulinzi mkali sana, kwa sababu ikumbuka yeye ni mtoto wa makamu wa rais, na yule msichana mwingine alikuwa ni mtoto wa waziri. Kwa hiyo huwezi hata kumsogelea, hata kama angeongea basi asingeweza kupata mafanikio yoyote. Kwa wewe ambao unanisikiliza, simulizi yetu inaishia hapa. Maya ni mtoto wa Ombaomba. Simulizi hii kwa leo tunafungia hapa. Jiandae tena kusikiliza Kisu cha Muuaji, simulizi ambaye itakuja baada ya hii, inakuja Kisu cha Muuaji. Kwanza shukrani zangu za dhati ziende kwa mama hangu Samia Suluhu Hassan, pamoja na jopo lake, makamu wa rais pamoja na mawaziri wake pamoja na wabunge pia. Ila usisahau kupima, maana yake ukimwi ni hatari sana, na kinga bora kuliko hata tiba. Shukrani zangu za dhati ziende kwa mamangu mzazi ambaye anaitwa Mariam Rashidi na pale Asani Omari. Saluti sana kwenu nyinyi.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.